Mshindo TV, burudani ni.
Mimi naitwa Salum Hamis Said maarufu Bamba, natokea Stone Town Modern Taarab nikiwa kama mkurugenzi wa bendi. Kwanza operation nzuri, operation nzuri, baraza tumefurahi, na mimi nikiwa kama sehemu moja ya baraza, sababu mimi juzi katika chama chetu hapa tumefanyika uchaguzi, nikapata nafasi moja kubwa sana, msemaji wa chama cha taarab Zanzibar. Kwa hiyo tulikuwa tunayafikiri haya ndani ya taarabu yetu, kuna mambo mengi tunakosea kosea, moja likiwemo la kuongeza muda wa kupiga mziki, alafu kunazaliwa vikundi vya chochoroni, watu hawana leseni, kuna sehemu ya kupiga mziki kwenye mabaa, makumbi nyingine hazina leseni. Kwa hiyo kwanza nimefurahia baraza kujitoa kusimamia haya yote kwa pamoja, hilo kwanza nimefurahia. Japo jingine niwape ujumbe wasanii wenzangu wote, nikiwa kama msemaji wa chama, mimi iwe kigezo tuseme ndio baraza waniogope au wanikie heshima, wanifunikie funikie yangu, lakini mpaka mimi nimekutana nao operation, wamekuja kunikuta nimeongeza muda kidogo usiozidi hata saa moja mbele, kwa sababu ngoma ilikuwa imenoga. Na mimi nikashangaa sana walivyoingia, walifurahia kwanza, maana hawajaja na hasira, wamekuja wapo kazini, wamefurahia mziki, halafu wakafanya yao waliokuja nayo kwamba muda umezidisha na tunataka kidogo kupitisha kitu uhisi kwamba muda umezidisha. Wakaondoka na kifaa changu hichi, hii mashine yangu wanaita rhythm box, wakaondoka nayo ili Jumatatu tukutane sote hapa tuje kupata elimu maalumu ya kuzidisha muda, alikuwa hana leseni, na tumeingia ndani tumepata maelekezo. Tunashukuru. Na mimi kama msemaji nashusha kwa wasanii wenzangu, watu wawe makini, muda, sheria serikali kumaliza mziki, anza muda tuanze, usizidishe. Unapokuta simu yako imekaa 000, yani saa 6 kamili ya usiku ni muda wa kumaliza burudani katika nchi hii ya Zanzibar. Hilo nashusha kwa wenzangu. Na la pili, kila mmoja ajisikie, ajione kasajiliwa. Pia amelikuta na maongezi ma DJ ambao hawana leseni, hawajasajiliwa, waje Baraza la Sanaa wasajiliwe. Hawakuja watakutana nayo mambo kama hayo. Vile vile jambo jingine la kuongezea, Baraza la Sanaa wakiungana na mila na utamaduni, jambo jingine la video hizi, kwa sababu watu wengine wanaona jambo kubwa, unakuja kuingia, unanikamata, unanipiga na video, unashangaa. Sasa hizi video jumla ya moja kuweka hansard kumbukumbu kwamba pale kinachukuliwa kifaa chako, lakini vile vile kichukuliwa kifaa chako unaonekana wewe uliochukuliwa kifaa chako. Naweza jina alikuandikwa, lakini hawezi kuja mtu mwingine huku akaja akasema kile kifaa ni cha kwake yeye, kwamba kamera itakuwa bakisha kumbukumbu kwamba hata kama umekaa mwezi mzima hujaja, siku utakuja ukitaka kudai kitu chako, watu wakivuta kumbukumbu kwenye kamera zao hizi ni kumbukumbu ya kujua hichi kitu tulichukua kwa huyu mtu kweli, ushahidi ni chake. Jingine pia naomba nsilisahau mambo ya mila, silka na utamaduni wetu. Tunapokwenda kufanya sanaa, wanasema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo nawaomba wasanii pia kwenye hili hawajasita baraza kushusha maelekezo, na inapendeza pia kwamba wasanii tuwe kigezo. Mambo ya mtu kwenda kuimba au kwenda kufanya sanaa yuko mwili wazi, haipendezi wala haileti sura nzuri wala si elimu njema. Kwa hiyo pia nashusha hili pia kwenye Baraza la Sanaa na Mila na Utamaduni, tunapewa mafunzo hayo kwamba wasanii wawe kigezo na wawe kigezo kizuri, wasiimbe uchi, wawe na nguo za stara, ili ile sanaa ufanye sanaa ufikishe ujumbe. Pia jingine moja nsilisahau kubwa kuliko yote, tarehe 22 ulale nyumbani kwa ajili ya kusubiri sensa tarehe 23. Hili la mama amelitoa mama Tanzania huko, amelisema, amelishusha kwetu, na Mheshimiwa Rais Mwinyi amelisema, na sisi wasanii kama msemaji wa chama kwa niaba ya chama cha taarabu au wanataarabu wote Zanzibar, nakumbushia tarehe 22 unalala nyumbani, tarehe 23 unaamkia kuhesabiwa kwa ajili ya neema ya nchi yetu, kwa sababu tukijulikana tuko ngapi, huduma tutajulikana iletwe vipi. Asante.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.